Katika kufanya kwangu visa mbalimbali vya wahalifu pamoja na matukio ya kutisha yaliyowahi kufanyika kwenye nyumba za watu au kwenye familia, nimeshawahi kukutana na visa vya watu ambao hukuwadhania wakafanya matukio ya kutisha na wengine ambao walidhaniwa wakabadilika kabisa baada ya kwenda jela au kukutana na mkono wa sheria. Katika visa hivi nimepata kujifunza kwamba kuna baadhi ya watu msamaha ni halali yao, haijalishi walifanya kosa gani. Lakini kisa hiki kinakuja kuleta changamoto na kutufanya tujifikirie, je, msamaha unafaa kwenye makosa gani na makosa gani mtu hatakiwi kupewa msamaha? Mtazamaji wangu, kutokana na yale yaliyotendeka kwenye kisa hiki, nitalazimika kuweka picha moja muda mrefu. Hivyo naomba tuvumiliane, sitoweza kuweka picha halisia za matukio yaliyotokea kwa sababu bila shaka YouTube wataiondoa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Huyu unayemuona katika picha anaitwa Gregory Green, ni mkazi wa nchini Marekani. Mwaka 1991 mwezi Julai, jamaa huyu alifanya tukio moja la kutisha na liliwafanya mpaka maofisa wa polisi wakabaki kustaajabu. Jamaa huyu akiwa na mke wake aitwaye Tonya Green, ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 6, kati yao haeleweki nini kilitokea, lakini bwana Gregory alimuua kwa kumchoma visu mkewe tumboni na usoni. Baada ya kumuua, tofauti na kile ambacho watuhumiwa wengi au wahalifu wengi wamekuwa wakikifanya, ambacho ni kukimbia au kutaka kuigiza kama wameshambuliwa, lakini bwana Gregory yeye alifanya jambo la tofauti. Akiwa na utulivu wa hali ya juu, akapiga simu polisi na kueleza nini alichokifanya. Yaani yeye mwenyewe akawapigia polisi na kueleza kuwa amefanya tukio hilo. Polisi walipofika eneo la tukio, wakamkuta akiwa ametulia huku damu zimetapakaa. Jamaa huyu hakuonyesha ishara yoyote ya kutaka kufanya vurugu wala kutaka kutoroka, jambo ambalo liliwashangaza sana maofisa wa polisi ambao walikuwa na uzoefu wa kwenda katika matukio mbalimbali. Swali moja walilobaki kujiuliza ni kwa nini mtu huyu alifanya tukio hilo, na kwa nini yeye mwenyewe aliwaita polisi, na kwa nini hajataka kukimbia? Majibu haya hayajawahi kupatikana hata leo. Hivyo kesi ya Gregory ikaenda mahakamani, na kama kawaida Gregory hakukataa, alikubali kwamba amefanya kosa hilo na akahukumiwa kwenda jela. Akiwa gerezani, tofauti na makosa aliyoyafanya, Gregory alikuwa mtu tofauti sana. Alikuwa ni mtulivu na hakuwahi kuhusika katika vurugu ya aina yoyote, jambo ambalo lilimfanya akaonekana ni mtu mwenye tabia njema. Akiwa gerezani, alikuwa ni mtu anayependa amani, na hata watu waliofika gerezani na kujua kwamba alifanya makosa ya mauaji walishangaa inakuwaje mtu kama huyu akawa ameingia gerezani kwa makosa kama haya. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Miaka ikapita. Ilipofika miaka 16, Gregory kutokana na utulivu wake akashauriwa aombe kutoka kwa msamaha. Sasa Marekani wafungwa wengi huweza kutoka jela pale wanapoonyesha wamebadilika. Na kutokana na tabia ya Gregory akiwa gerezani, watu wengi walijua kabisa mtu huyu yawezekana alifanya kosa hilo kwa kusukumwa, au huenda kuna mtu mwingine alifanya kosa hilo na ikabidi jamaa huyu aweze kuchukua mzigo huo. Tabia yake ilikuwa imenyoka sana kiasi kwamba mpaka mchungaji aliyekuwa akienda kuwahudumia wafungwa akaandika barua kwamba mtu huyu anaonekana amebadilika sana na anafaa kuweza kuachiliwa huru. Si mchungaji pekee, bali hata ndugu waliofahamu tukio alilolifanya waliweza kuandika barua na kuiandikia mahakama kwamba mtu huyo anaonekana kubadilika sana na wala hakuwa na historia yoyote ya uhalifu. Kutokana na ushawishi huo pamoja na rekodi ambazo uongozi wa gereza ulizitoa, ikaonekana wazi kwamba bwana Gregory anafaa kutoka nje kwa parole, yaani kwa kupewa msamaha. Japokuwa kifungo chake kilikuwa hakijaisha, lakini tabia yake njema aliyoionyesha kwa miaka 16 ilionyesha wazi kwamba mtu huyu anafaa kurudi tena uraiani. Kila mtu alifurahi kujua kwamba mtu huyu anaweza kutoka gerezani, na mwaka 2008 bwana Gregory akaachiliwa huru. Katika furaha hiyo ya kumpokea uraiani, hakuna aliyetarajia jambo ambalo mtu huyu angelifanya hapo baadaye. Kutokana na wema alioonyesha, ilifika hatua mpaka mchungaji huyo akampa binti yake jamaa muoe. Hivyo bwana Gregory akamuoa mtoto wa mchungaji wake. Wawili hao walionekana kupendana sana na walikuwa ni mfano bora baina ya mtoto wa mchungaji na jamaa aliyetoka jela ambaye alionyesha tabia njema kwa miaka 16. Wakafanikiwa kupata watoto wawili, na mwanamke huyu ambaye ni mtoto wa mchungaji na yeye alikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa na umri mkubwa kidogo.
Maisha yaliendelea hivyo, lakini mwaka 2016 Bwana Gregory akafanya jambo ambalo hakuna mtu aliyeweza kutarajia, na jambo hilo limebaki kuwa mjadala mpaka hii leo. Siku moja katika hali isiyotarajiwa, Bwana Gregory aliwaua watoto wake wawili, ambaye mmoja alikuwa na miaka 4 na mwingine na miaka 5. Watoto hao walikuwa wamelala kwenye gari, kisha akawekea gesi ya sumu. Watoto hao walifariki humo humo ndani ya gari. Hakuishia hapo, akamtafuta mpaka yule mtoto wake wa kambo ambaye ni mtoto wa binti yake mchungaji, kisha akampiga risasi mbele ya mama yake. Mambo haya yalitendeka katika namna ya kikatili sana. Hakuna aliyetarajia kwamba mtu huyu atafanya hivyo, na kama alivyofanya miaka ya nyuma, yani mwaka 1991, Bwana Gregory akapiga simu polisi, yani 911, akaeleza alichokifanya na polisi wakaja. Hakuna aliyeamini kama mtu huyu aliyeweza kuishi kwa utulivu kwa miaka 16 akiwa gerezani na miaka zaidi ya 4 akiwa uraiani amerudia tena kufanya kosa lile lile. Wakati polisi wamefika katika eneo la tukio, walimkuta tena Gregory akiwa amekaa mbele barazani akiwasubiri. Walipomshika na kuingia ndani, walikutana na sini ya kutisha. Watoto wawili wakiwa kwenye gari wamefariki, lakini pia watoto wawili wakubwa ambao ni watoto wa mke wake wakiwa wamepigwa risasi kana kwamba mtu aliwaua kwa kukusudia kabisa. Lakini mwanamke wake ambaye ni mtoto wa mchungaji aitwaye Faith walimkuta akiwa amezibwa mdomo na duct tape, yaani gundi ambayo wahalifu hutumia kuwaziba mdomo wahanga wao. Lakini pia alikuwa amempiga risasi mguuni, lakini pia alikuwa amemkata na kisu cha kukatia maboksi. Tukio hili lilikuwa ni la kutisha sana. Kulikuwa na damu kila mahali, lakini jambo lililowashangaza zaidi maofisa wa polisi ni utulivu waliokuwa nao Gregory. Baada ya kumchukua na kwenda naye katika mahojiano, wakagundua kuwa mtu huyu ana rekodi ya kufanya tukio kama hili miaka mingi iliyopita, na hapo ndipo wakajua wanadili na mtu wa tofauti sana. Baada ya mama wa watoto hao kupelekwa hospitali na kupata nafuu, hatimaye kesi ya Gregory ikaanza, na wakili wa utetezi wake akadai kwamba mteja wake ana matatizo ya akili, lakini walipompima wakagundua jamaa ni mzima kabisa. Na jambo lingine lililoonyesha kwamba ni mzima ni uwezo wake wa kufanya mambo kwa utulivu kabisa, na ikaonekana ni wazi kwamba mauaji hayo aliyafanya kwa kupanga, kwani aliwasubiri wafike nyumbani kisha akawaua mmoja baada ya mwingine. Maana yake alipofanya mauaji ya watoto wawili katika gari, ikaja kugundulika kwamba Gregory alikuwa amepeana talaka na mkewe Faith, na hili lilikuwa ni jambo ambalo lilimpa hasira sana, hivyo akaamua kuwamaliza wote. Hakuweza kukubali kwamba ameachwa. Baada ya kesi hiyo kuhitimishwa, Gregory akapewa kifungo cha maisha gerezani bila uwezekano wowote wa kupewa msamaha hapo mbeleni. Watu wengi walianza kujadili ilikuwaje mtu huyu aliyefanya mauaji miaka mingi iliyopita akapewa msamaha wa kutoka nje. Wengine wanahoji ilikuwaje Faith ambaye ni mtoto wa mchungaji akaolewa na mtu ambaye alikwisha kumuua mke wake tena akiwa mjamzito miaka mingi iliyopita. Maswali haya yanakosa majibu mpaka hii leo, lakini kisa cha Gregory kimebaki kuwa moja ya visa vya kipekee sana. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi Gregory alitakiwa kuachiwa huru au alitakiwa kuozea jela? Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.